Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Utangulizi. Katika video hii, tutashughulikia tatizo la 15F yenye uharibifu wa maji. Tutaangazia hatua za uchunguzi wa awali na ukarabati. Dalili za uharibifu wa maji. Kabla ya kuanza, ni muhimu kuelewa dalili za uharibifu wa maji. Hizi ni pamoja na laptop haitawaki au inaonyesha picha isiyo ya kawaida, sauti za kusikika zisizo za kawaida, vitu vya ndani kama vile kibodi vinavyofanya kazi visivyo. Uchunguzi wa awali. Hakikisha laptop imezimwa mara moja. Usijaribu kuizindua kabla ya kuhakikisha kwamba ni salama. Ondoa betri ikiwa inawezekana na uondoe vifaa vingine vya ziada kama vile diski za USB na kadi za SD. Usafishaji wa laptop. Tumia kitambaa kisafi na kisafisha kisichokera ili kuondoa maji kwenye uso wa laptop. Fanya uchunguzi wa ndani kwa kutumia zana za kufungua laptop, angalia kama kuna alama za unyevu au maji. Kuweka laptop kavu. Weka laptop mahali pakavu na salama kwa angalau masaa 48. Usitumie joto moja kwa moja kama vile jiko au kipashio cha hewa, kwani hii inaweza kuharibu vifaa vya ndani. Huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya ukarabati mwenyewe, unaweza kuchagua huduma ya kuchukua nyumbani. Hii inamaanisha kuwa mtaalamu atakuja nyumbani kwako kuchukua laptop yako kwa ukarabati. Hii ni rahisi na inakuokoa muda. Bei za kurekebisha. Kulingana na uharibifu, gharama za ukarabati zinaweza kutofautiana. Kawaida, ukarabati wa laptop kwa uharibifu wa maji unaweza kuanzia shilingi 10,000 hadi 50,000, kulingana na ukubwa wa tatizo na sehemu zitakazohitajika kubadilishwa. Hitimisho. Baada ya kurekebisha, hakikisha unafanya matengenezo ya kawaida ya laptop yako ili kuzuia matatizo ya baadaye. Kuwa makini na vyanzo vya unyevu na hakikisha unapanua matumizi ya laptop yako ipasavyo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.